Watanzania wanatarajia kunufaika na elimu itakayotolewa na Makumbusho ya Taifa juu ya masuala ya demokrasia na haki za binadamu, ujumbe ambao utawasilishwa kwa njia tofauti ambayo ni ya sanaa ili kuweza kufikisha ujumbe huo katika jamii husika kwa njia iliyo nyepesi. Kampeni hiyo ya utolewaji wa elimu ya demokrasia na haki za binadamu imepewa jina la Kivuko, ambapo itaangazia masuala ya haki za watoto wa kike na mwanamke kwa ujumla wake na kufanya mwanamke kufanya maamuzi yake bila kuingiliwa na mila na desturi za taifa letu. Mwanahabari wetu anatujuza zaidi.
Jamii ya Kitanzania imekuwa ikiishi na kumpa mtoto wa kike daraja la chini, kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watetezi wa haki hasa za wanawake na watoto kufanya harakati za kubadili mtazamo huo, lakini tatizo hilo limeshindwa kupata majibu, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea. Taasisi mbalimbali zinaendelea kudai uwepo wa uwiano baina ya wanawake na wanaume, lakini bado haijafikiwa. Na hapa mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa Profesa Audax Mabula anaelezea ni kwa nini wameamua kuja na kampeni ya Kivuko.
Hizi mila na desturi za tamaduni zetu kuhusu mtoto wa kike na mwanamke zitaoneshwa, na mila hizi na desturi hizi zimekuwa zikileta changamoto kubwa katika malezi, katika maamuzi ya mtoto wa kike. Kwa hiyo vitaonyeshwa hivi. Kivuko nikasema ni taswira ya nyenzo ya kutuvusha. Hii itakuwa ni taswira ya nyenzo ya kutuvusha. Ndio maana imeitwa Kivuko.
Mgunga Mwamnyenyelwa ni mtunzi na mwongozaji wa kampeni ya Kivuko, anaainisha sababu zilizochangia kuibuliwa kwa kampeni hiyo.
Dhana ya kivuko imetumika kuonyesha nia na ari na wito pia wa jamii yetu kutoka hapa tulipo twende upande mwingine, tusonge mbele. Huko mbele ni wapi? Huko mbele ni mahala ambapo jamii inajali haki za binadamu. Maanake ni kwamba hapa kuna tatizo la haki za binadamu tulipo hapa. Kwa hiyo tuvuke twende mahala ambapo haki za binadamu hasa za mtoto wa kike zinajaliwa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni Aida Laile Selema anafafanua jinsi gani wanawake wamepata fursa kwenye kampeni hiyo.
Na lina lengo hasa la kumkomboa mtoto wa kike, kujua mtoto wa kike ajue haki zake na demokrasia, ili aweze kujikwamua katika mila na desturi ambazo zimekuwa mara nyingi zinamkandamiza. Na hivyo basi, kwa kutumia ile onyesho, sisi kama wanawake au tuseme kwa jamii ya wanawake na watoto wa kike kwa ujumla, tunaona ni fursa kubwa ambayo mtoto wa kike anaweza akajifunza mengi, kuondokana na mambo mengine. Unajua, kwa mfano, mtoto wa kike wakati mwingine anaweza akashindwa kuelewa ni mazingira yapi magumu ambayo yanamzunguka, ni changamoto zipi ambazo zinamzunguka na ni namna gani aweze kutatua hizo changamoto.
Kampeni hiyo ya Kivuko inatarajiwa kuoneshwa kwa mara ya kwanza siku ya Mei Mosi katika ukumbi wa Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.